Kwa majina naitwa Richard Steven, mkufunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane jijini Arusha. Tunafanya usajili hapa hapa na tunatoa application form kwa ajili ya watu kujiunga na certificate program za National College of Tourism. Lakini pia baada ya maonyesho ya Nane Nane tunapatikana kwenye kampasi zetu mbalimbali zilizopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Bustani Campus, lakini Temeke Campus, Mwanza Campus na Arusha Campus ambapo tupo karibu na Arusha Miti. Karibuni sana Chuo cha Taifa cha Utalii. Lengo la sisi kuja hapa ni kutangaza Chuo cha Taifa cha Utalii, kuwafanya watu waelewe Chuo cha Taifa cha Utalii kinajihusisha na nini. Mwitikio wa watu ni mzuri, watu wanakuja wanapata application form kwa ajili ya kutuma maombi na pia watu wanapata uelewa juu ya Chuo cha Taifa cha Utalii. Ya, mtu ile aweze kujiunga Chuo cha Taifa cha Utalii anatakiwa awe amemaliza kidato cha nne kwa upande wa certificate na awe na pasi nne. Kwa upande wa diploma anatakiwa amaliza form 6 na awe na principal pasi moja na subsidiary moja ukitoa masomo ya dini. Wito wangu kwa watu ni kwamba waweze kutembelea banda la maliasili na utalii ili waweze kujua, ili waweze kukutana na maelezo kuhusiana na Chuo cha Taifa cha Utalii na waweze kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii kwa ajili ya kupata elimu ya kutoa huduma kwenye tourism industry. Kozi ambazo wanaweza wakazipata kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii ni kuna kozi ya hospitality management au ukarimu, lakini kozi za tour guiding operation waongoza watalii, lakini pia kozi za travel and tourism, lakini pia kozi za uratibu wa matukio ambao ni event plan management. Watakachovutiwa nacho wakifika kwenye banda letu ni kwamba tunafanya registration hapa hapa, tunafanya usaili hapa hapa. Kwa hiyo mtu akifika ataweza kupata kusailiwa hapa, lakini pia anapenda kuambia kwamba Chuo cha Taifa cha Utalii asilimia kubwa ya mafunzo tunafanya kwa vitendo. Asilimia 60 ya mafunzo ni kwa vitendo, asilimia 40 ni theory.